Balozi huyo alisema nchi yake imekuwa tayari tangu mbeleni kama ilivyo sasa kusaidia Kenya kukitatua kitendawili cha Anglo Leasing.
There is a serious intent on our side to see these investigations carried forward.
Hata hivyo, alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kutoka kwa afisi husika nchini iwapo washukiwa wa kashfa hiyo ya mabilioni ya fedha wataweza kukamatwa na kushtakiwa.
It does require cooperation between the two sides. They're in close contact and we're hopeful that will move forward.
Makeya alisema anatarajia ziara ya mkuu wa sheria Amos Wako nchini Uingereza, ambaye afisi yake imelaumiwa kwa kuhujumu utatuzi wa kashfa ya Anglo Leasing, itazaa matunda na kuhakikisha uchunguzi huo unashika kasi.
I mean, they are talking about how they can cooperate to see these investigations through and to achieve prosecutions, because it is absolutely vital for tackling impunity that these big corruption cases of the past are dealt with and actually people see that there is a consequence for those who have engaged in these sorts of acts.
Mbunge wa Gichugu Martha Karua, ambaye juma lililopita aliibua swala bungeni kuhusu hatua zilizopigwa katika utatuzi wa kashfa ya Anglo Leasing, aliunga mkono hatua hii ya Uingereza.
Before I raised that question, the Attorney General's office was doing nothing until the British had said, given a specific date, 30th of June, for them to close their investigations files.
Makeya alikuwa akizungumza baada ya kukagua miradi ya CDF katika eneo bunge la Gatanga iliyosifika kwa ufanisi wake. Innocent Mbaya, KTN Leo.